City TV.
Waziri Mkuu safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa namna ya kipekee kwa niaba ya wananchi wa Makongorosi na wilaya ya Chunya tunakukaribisha sana kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi. Karibu sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa wamekusanyika wakiwa na shauku na hamu kubwa ya kukuona na kuweza kusikiliza ili uweze kueleza na uweze tuelezee yale machache ambayo serikali yetu imeendelea kuyafanya na zile changamoto ambazo sisi bado tunazo tuweze kukufikishia kwako ili muende kuifanyia kazi. Kwa niaba ya wananchi wa Makongorosi niseme tu sisi wote wa Makongorosi na wilaya ya Chunya tumepokea fedha nyingi za miradi hasa hapa mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi ambapo miradi inaendelea. Upande wa maji tumepata zaidi ya bilioni 2 na mradi sasa hivi uko mwishoni na tunategemea wakati wowote ule mradi utakuja kufunguliwa. Tunashukuru sana. Upande wa elimu tumepata fedha nyingi kwenye elimu, kwenye madarasa ya sekondari, lakini pia kwenye shule zetu za msingi, shule sikizi, na mradi sasa hivi inaendelea kujengwa. Tunashukuru sana sana. Lakini jambo la tatu, upande wa afya, kituo chetu cha afya, wananchi hawa wamefanya kazi kubwa mpaka hapa walipokifikisha, lakini serikali yako ambayo wewe mtendaji mkuu tumepata shilingi milioni 400 na zishafika pale na sasa hivi kazi inaendelea. Tunashukuru sana. Lakini pia tukushukuru pia leo umeweza kuja kuitembelea barabara yetu hii, kilomita 38 zimeweza kujengwa. Tunashukuru sana, na sasa tuko mwishoni na wananchi wote waweza kunufaika, na leo tunaona barabara inapendeza na mpaka mataa yako barabarani hapa, wakati makao makuu ya wilaya hakuna mataa. Makongorosi oye! Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale ambapo pana mafanikio na changamoto pia zinakuwepo. Leo tumekuja kukagua hii barabara, lakini barabara imeishia hapa Makongorosi. Tunaomba kuanzia hapa Makongorosi kwenda tarafa ya Kipembawe tunakounganisha na mkoa wa Singida pamoja na Tabora, huku kote ni vumbi. Tunaomba serikali yako walau tutengee hata kilomita 50 na za kuanzia ili barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Tunaomba sana serikali yako hii iweze huku shughuli kubwa sana ni kilimo, na kilimo kikubwa kinachotegemewa ni kilimo cha tumbaku. Tumbaku imekuwa ni changamoto kwa miaka ya karibuni, na changamoto kubwa sana imekuwa kwenye bei na masoko. Tumekuwa na wanunuzi kadhaa mwaka jana, kuna watu waliuza tumbaku yao lakini hawajaweza kulipwa vyama vinne mpaka leo. Lakini hata mwaka huu pia kuna watu waliweza kuuza tumbaku yao bila juhudi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na juhudi za mkuu wa mkoa kuweza kuwakamata na kufungia akaunti zao, mpaka leo wale watu wangekuwa hawajaweza kulipwa tumbaku zao. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kutafutia wanunuzi ili zao letu hili liweze kutusaidia.
Hiyo barabara ishie hapo, lazima izibuliwe ili kutengeneza korido ndefu kutoka kanda ya Ziwa inashuka inaingia kanda ya kati Singida. Pale Singida unapokwenda Manyoni unachepuka unakuja Itigi. Itigi unaingia hapo unaenda Mbeya kwa urahisi. Kwa hiyo wana Singida wanapokwenda Mbeya sio lazima aende Dodoma, wazunguke Iringa, Njombe, hapana. Wanakatiza tu hapa Itigi, kambi Katoto, wanaingia hapa Makongorosi, mji maarufu, kwenda Chunya na kuendelea Mbeya. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo kubwa tunalifanya leo hii nchini. Niwahakikishie serikali yenu iko makini na inajua maeneo yote ya kimkakati ikiwemo na barabara hii. Niwape siri, naweza kuwa mjijui namna ambavyo mna rasilimali Wanachunya. Utokaji dhahabu kwenye ardhi yetu peke yake unafanya wilaya hii kuwa ni wilaya inayoweza kuliongezea pato la serikali, lakini pia pato la mtu mmoja mmoja. Nimetoka Chunya kuja hapa, nimeona huko njiani namna ambavyo watu wanajishughulisha, lakini nimeona vituo vingi sana Lucian ambavyo ni wajasiriamali. Na mwaka juzi niliwahi fika Chunya, lakini niliishia kwenye mgodi mmoja huko kushoto, kama unakuja huko kama kilomita 2-3 kwenda ndani, kwenda kuona shughuli za madini. Na wale tulikuwa tumewekeana makubaliano kwamba wao wangejenga mtambo kwa ajili ya kuyeyusha madini.
ambayo pia naamini leseni wanayo, tunasubiri utekelezaji. Wamekuwa wakisema wanapata matatizo kidogo, mambo ya COVID kwenye nchi yao, wanashindwa kutoka kwa sababu bado China haijaruhusu watu kuingia na kutoka. Lakini azma ya kujenga mtambo kwa ajili ya kuyeyusha dhahabu unaendelea. Ndugu na Makongorosi, barabara yetu ambayo tumeijenga hapa, mmepata taarifa hapa na mtendaji wetu wa TANROADS mkoa, na huo ndio mkakati, na leo imeshakamilika kwa 98%. Bado wanaendelea kufanya usafi wa kuweka kingo kwenye miji, maeneo ya vituo vya abiria kwenye miji, lakini pia kuongeza na taa ambazo zimewekwa hapa na nyuma kidogo. Kule nyuma tumeingiza kwenye mpango, kwa sababu mpango wa sasa kila panapojengwa barabara, tukifika eneo la kijiji ambako kuna makazi ya watu, naweka taa kulingana na urefu wa kijiji husika, ili kwenye miji yetu yote iwe na mwanga wakati wa usiku kwa ajili ya usalama wa nchi. Huo ndio mpango ambao sasa tunaendelea nao. Ndugu wana Makongorosi, serikali yenu bado inaendelea kusimamia, na wote mnajua kwamba Mheshimiwa Rais hivi karibuni alitoa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi kadhaa kwenye maeneo kama manne hivi. Moja, elimu; lakini mbili, afya; tatu, maliasili pamoja na maji. Maeneo haya yalipata kipaumbele kwenye fedha ile trilioni 1 na bilioni 300, na wilaya hii imenufaika kwa kupata fedha zaidi ya bilioni 3.3 kwa bilioni 3 na milioni 300 ambazo pesa zimeshafika kwenye halmashauri yenu tayari kwa utekelezaji. Moja kati ya jambo ambalo linafanywa ni kujenga vyumba vya madarasa 65, 45 kwenye shule zetu za sekondari ili kuongeza uwezo wa kupokea wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza watakaoingia mwezi ujao, na fedha yake yote imeshafika, iko wilayani Chunya. Lakini pia tuna vitongoji vingi na kuna maeneo yanakaliwa na wananchi wengi wengi, panahitaji shule. Hatuhitaji tena wanafunzi wakae kwenye vyumba vya miti halafu havina walimu. Tunasema hizo ni shule shikizi, ni shule ambazo zinawaweka watoto wanaoanza chekechea darasa la kwanza ili waandaliwe kwenda kwenye shule maalum. Zina shule shikizi. Tumeleta fedha za kujenga shule hizo shikizi 65 kwenye wilaya hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, wakati ule unazungumzia idadi kubwa ya mahitaji ya wanafunzi hapa kwenye maeneo ya vijiji, kwa hiyo mgao huo wa shule hizi 65 na madarasa 45, fedha imeshafika na napita hapo kuona na nazo taarifa kutoka mkoani, lakini nimesema nikajiridhishe mwenyewe kwamba kwa wilaya zetu zote za mkoa huu ni wilaya ya Chunya, baada ya kupata fedha hizi wamechangamka kwa haraka sana kujenga, na nimeipita shule moja ishafika kwenye bati. Fedha hizi zinahitaji kukamilisha ujenzi wake mapema sana. Inapofika tarehe 15 mwezi wa kwanza, shule zote zenye madarasa haya yawe tayari, ili wanafunzi ambao wameshatangazwa waende shuleni wakae madarasani. Mwaka huu hatutaruhusu mwanafunzi yeyote kuambiwa kwenda shuleni awamu ya pili ambayo inakuwaga mwezi wa tatu wa nne. Hapana, lazima aanze mwezi wa kwanza ili asome kwa pamoja na wenzake. Hakuna awamu ya pili. Na ndio kwa sababu serikali imeleta fedha yote hiyo kwa ajili ya kujenga madarasa ili wanafunzi wasome wote kwa awamu moja. Lakini pia tunafanya maboresho kwenye sekta ya afya. Tunayo hospitali ya wilaya bado inahitaji kuwekewa miundombinu. Zimeletwa milioni 300 kwa ajili ya kujenga wodi mpya, wodi moja ya wanawake na wodi nyingine ya wanaume, na fedha milioni 300. Kazi hiyo iendelee. Mkurugenzi, unaisikia hii, na wale kamati ya ujenzi ya wilaya isimamie ujenzi wa hiyo wodi. Lakini pale pia kwenye mkoa huu ni wilaya mbili zimepata majengo ya wagonjwa wa dharura emergency, ni wilaya ya Rungwe pamoja na Chunya. Tumeshaleta hapa tena milioni 300 Za kujenga jengo hilo ambalo litakuwa linaleta wagonjwa wote wa dharura. Kwa nini Chunya? Mheshimiwa mbunge wenu alieleza kwamba Chunya ina machimbo mengi ya madini, kuna dharura nyingi zinajitokeza, wengine wanabomokewa na ardhi, lakini wengine mitambo hii hapa ina, wengine ina matatizo, mitambo mingi ya kuchanjua chanjua na kugonga gonga mawe, kwa hiyo unapata dharura nyingi, na kwa hiyo tunaomba kupewa jengo la kupokea wagonjwa dharura. Tumeleta fedha milioni 300 nyingine kwa ajili ya jengo hilo. Kwa hiyo jengo hilo lazima lijengwe kwa haraka na likamilike. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, fedha ambayo tumeileta ni kwa ajili ya hiyo. Lakini majengo haya mawili, lile la dharura na hizi wodi, zinahitaji vifaa, vitanda, vifaa vya operation na vitanda vingine. Tumeleta tena milioni 550 Chunya kwa ajili ya kujaza vifaa kwenye majengo hayo. Kwa hiyo kwenye wodi na hilo jengo la dharura, wakishakamilisha kujenga wanaingiza vifaa haraka sana, kwa sababu fedha imeletwa. Wewe mkurugenzi wa halmashauri, hakikisha fedha hiyo inatumika. Naanza kununua leo vifaa mnavyovitaka, inapokamilika najaza vifaa na kazi inaanza mara moja, ili kazi iweze kuendelea. Ndugu wananchi, kwenye eneo hili tumejenga pia na nyumba, tutajenga na nyumba moja ya wauguzi ya mganga mkuu wa hospitali, sio DMO, sio mganga mkuu wa wilaya, ni mganga wa hospitali, yaani yule mganga mkuu wa pale hospitalini, sio mganga mkuu wa wilaya. Hawa ni watu wawili tofauti. Mganga mkuu wa wilaya atatafuta nyumba huko, mganga wa hospitalini apate nyumba ili wagonjwa wakipata dharura aitwe aje kwa haraka na kwa ukaribu. Tumeleta milioni 90 ili zijenge hilo jengo, na litakuwa linakaliwa na watu watatu. Ramani ambayo itakuja ni ya makazi ya watu watatu, mwanzo ilikuwa watu wawili. Hiyo fedha tumeleta, lakini hatujaruhusu kujenga kwa sababu ramani inafanya mapitio. Kwa hiyo hiyo ramani ikishafika, ujenzi uanze mara moja. Yule mganga wa pale hospitalini na wengine wawili, labda muuguzi mkuu, wakae kwenye hilo jengo, panapotokea dharura wapatikane kwa haraka. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha haya kama ambavyo eleza, na Mheshimiwa Rais ametaka kuona haya yanasimamiwa kwa ukaribu, na sisi tunaisimamia yale madarasa 45, madarasa 65, yote haya tunaendelea. Lile jengo la utawala wa halmashauri nadhani lilikuwa limefika hatua mzuri mheshimiwa. Lile jengo tumeleta bilioni 1. Mheshimiwa Rais ameridhia kuleta bilioni 1 ili halmashauri pajulikane. Nyie wananchi mnapokuwa na shida halmashauri muweze.